Mimi nimeshangaa na ile kitu inanishangaza ni where we are heading to, sababu kama tutaendelea na hii design, inaonekana kitu inaitwa kanisa in the next 10 years, ai, kanisa haitakuwa na kanisa. Mimi naipenda sana, lakini chenye inaua kanisa ni hypocrisy yenye iko ndani ya kanisa. Mimi mtu mwenye nimeona akiongea ukweli kwa kanisa tu maybe Kiengei. Hao wengine ai, siwa trust. Sababu sasa hii kanisa unakuta ndio walituuza kwa siasa. Wenye walituuza kwa siasa bado saa hii wanaendelea kutuuza kwa siasa. Hii kanisa ukiangalia mtu akwambia ameokoka, ai, unajua hapo ndipo chanzo yako ya kuongewa inaanza. Mimi nikiangalia hao hii Gen Z yenye iko, ukihitajia kanisa only 25% understand about the church. The rest, ai, ni mbuzi unapigia gitaa. Where are we heading to? In fact, wahubiri kama kuko na watu mimi sijui itakuwaje, sababu watafanya dini yetu yenye tumeheshimu miaka mingi ikuwe haina future. Why? Sababu wale watu wenye tumetrustia mioyo yetu na kutupeleka mbinguni na roho zetu wameabuse, na ikakuwa sasa hiyo ndio kichinjio ya pesa ama kichinjio ya nini ya kupotoshwa ama kukuniwa. Mimi naomba aje we go back to the drawing board na tuanze kuhubiri yule Mungu wa ukweli, sababu saa hii kunasemekana ile biashara yenye imebaki yenye iko na pesa ni kanisa na kupeleka watu majuu. Sasa mimi ai, mnaona aje nikianza kanisa? Sababu sasa kupeleka watu majuu, nimesikia hata kukiwa na restriction unaweza penya penya hivi ai, na ukue wewe unapata kakitu ya kukula, sababu saa hii biashara kimeturamba na ile kitu yenye kimeturamba kimeturamba sababu ya watu kutoambiana ukweli. Sasa no one you can trust. Ha? Mimi naomba aje, kanisa si baya, kanisa ni mzuri, lakini watu waende watubu na watu waache kupotosha wengine. Turudi kwa yule Mungu wa ukweli na tuweze kuabudu Mungu na roho yule wa ukweli, sababu kidogo kidogo dini yetu tusipoangalia dini tunaheshimu sana ya Christianity, eh? Mwenye alisulubishwa msalabani tuweze kuokoka. Ai, hii dini iko na less than 10 years lifespan. Mimi mtu najua watani misquote wakisema mambo zao, lakini ni vyenye watu hata watakangi kusikia ukweli. Asanteni.